Would be tremendous. Look now.
Na alisema itakuwa
Moyo, ewe chunga imani yako.
Kuna hiyo WhatsApp chat imeleak ya conversation between God na Prophet Owuor. Nimeona hiyo kitu nimeshtuka vibaya sana. Na hapo ndio nimeamini yenyewe Kenya kunanga mtu normal. So, kwa hiyo conversation unaona tu vizuri Mungu anachat na Prophet Owuor. Hadi Prophet Owuor anamuuliza, niende nionye watu kuhusu repentance and holiness. Imagine at some point anauliza God hadi nguo ya kuvaa. Walai hadi Mungu anamjibu vizuri, loud and clear walai. Niko naona hiyo kitu mpaka nashtuka vibaya sana manzi. Hadi anaambia Mungu, nakuomba ubariki Kenya, kunyeshe mvua. Mungu anamwambia hiyo haina shida. Yaani kuna mtu huku nje bana kuna uwezo ya kuongea na God one on one. Tena wana chat WhatsApp. We! Alafu ndio mnatakanga nihame Kenya. Nihame Kenya hizi vituko zote nitaona wapi lakini? Ushaisikia wapi kwa entire world? Kuna huyu mtu mmoja ameongea na Mungu na wamechat WhatsApp. Na sijawahi jua God anakuanga na tenje. Na hizi mashida zote nimepitia, kumbe ule along hadi Mungu anakuanga na account WhatsApp. Si ningekuanga nisha DM, lakini ngori sana manzee. Na ndio maana nasemanga Kenya is the real capital city of Africa. Juu niambie ni wapi utaona vituko kama hii? Na mnataka nihame Kenya? Nihame Kenya niende wapi? Wapi nitaona vituko kama hizi lakini? Lakini tuseme tu kweli, Kenya kuna kwanga na mtu normal kweli. Tunaweza dhani ni jokes na kumbe ni kweli. Prophet Owuor alichat na Mungu WhatsApp manzee. You never know, maybe waliongea.
All the honor
heshima yote
and the glory
na utukufu wote
be unto the Lord God Almighty,
na iwe kwake Bwana Mungu mkuu mwenyezi,
and be unto our Lord Jesus Christ,
na iwe kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
and be unto our Lord the Holy Spirit.
na iwe kwa Bwana wetu Roho Mtakatifu.
And he said it would be tremendous. Look now.
Na alisema itakuwa ya
Cannot believe him. You cannot enter the kingdom of God. It is in red. Jesus handed over the whole world to the prophets of God.